Ciao there, it's Brother Multipurpose once again, back to the English Doa programs. And today we're going to focus on the dialogue of formal introductions. Tunarudi tena katika darasa zetu za Doa katika English, na leo tutaangalia namna ya kutambulisha, utambulishaji wa sehemu ambazo zinakuwa ni za kiofisi, sehemu zenye adabu. So today tuna meet hapa, tunakutana na Margaret na tunakutana na Bwana Wilson na Dr. Smith. Wamekutana hawa watu na wanatambulishana kuhusiana na wao. Kwa hivyo kama unavyoona kwenye masuala ya hospitali na mfano wake kama hivyo, ofisini iko hivyo. So usisahau kusubscribe katika page yetu ya Doa na kuendelea kushare hizi darasa na kututafuta kwenye WhatsApp ili tuweze kukupa mazoezi na we utusomee hii ibara ambayo leo tunayo hapo mbele yetu na tuweze kukusikia, so that na wewe uwe fluency katika English, uwe na ufasaha katika kuzungumza Kiingereza, lakini pia upate confidence, na kama ni mwanafunzi ambaye ndo beginner uanze kujifunza neno kwa neno katika haya ambayo hujaelewa. So Margaret anasema, "Mr. Wilson, I'd like you to meet Dr. Edward." Hizi sehemu ambazo ziko bolded, sehemu ambazo unaona zimekolezwa, sawa? Hizo sehemu zilizokolezwa wino utakuja kuona kule chini, tuta point Kiingereza fasaha cha Kimarekani kinataka uelewe kitu gani hapo. I'd like you to meet Dr. Edward. Kwa Margaret anamwambia huyu Bwana Wilson, Mr. Bwana fulani, sawa? Mrs. bibi fulani, sio bibi ya bibi, bwana, mabibi na mabwana ndo ile Mr. and Mrs., ladies and gentlemen hivyo. So Mr. Wilson, I'd like you, Mr. Wilson, ningependa wewe to meet Dr. Edward Smith, ukutane na Dr. Edward Smith upate kumjua. Mr. Wilson akajibu, "It's nice to meet you, Dr. Smith." Nimefurahi kukutana na wewe Dr. Smith. Dr. Smith akajibu, "Pleasure to meet you too." Nimefarijika pia au ni furaha yangu pia kukutana na wewe. So Margaret akasema, Dr. Smith is an economist. Kwa hiyo anamtambulisha. So Dr. Smith is an economist. He just finished writing a book on international trade. Huyu ni mwanauchumi, ni hivi karibuni tu amemaliza kutunga kitabu kinachohusiana na biashara kimataifa. Oh, that's my field too. I work for the United Nations. Huo pia ni uwanja wangu. Mimi nafanya kazi Umoja wa Mataifa. I work for the United Nations. Dr. Smith akasema, in the development program by any chance? Unafanya kazi katika ile program au mradi wa maendeleo? Akasema, yes, how did you guess? Umewezaje kukadiria kwamba ni hivyo? Kukisia kwamba ni hivyo? Akasema Dr. Smith, I have read your articles on technical assistance. Nimesoma vitabu vyako katika maswala ya kusaidia ya utaalamu, usaidizi wa maswala ya kitaalamu, kusaidia maswala ya kitaalamu. We article zako, makala zako zinazohusiana na kusaidia maswala ya kitaalamu nimezisoma. They are excellent, ni nzuri sana. Naona eh? So that's it. Ndo kama hapo unavyoona Margaret, Dr. Smith na huyu bwana. So there are some language notes over there. Kuna baadhi ya language notes, vitu vya muhimu vya kunote kutoka kwenye haya mazungumzo. Jambo la kwanza, sehemu ile iliyoandikwa Mr. William, I'd like the Mr. William, I'd like you, I'd like you. Hapa anasema notice the rising intonation, yani ile sauti ya kusema Mr. Wilson, which is used to address someone, ambayo inahusiana kwamba unapomuita mtu au unapozungumza na mtu. Listen for the D In the I'd like, sikiliza ile d, I'd like, isikilize vizuri. Ile ina maana gani? This means I would like. Ile I'd like hii hapa juu, hii I'd like, hii I'd like you, maana yake nini? I would like. Sawa eh? Intonation hiyo, tune uikumbuke vizuri, maana yake I would like ndo maana yake, which is very different from I like au I'd like. Sawa, ambayo ile kule inasema I would like au I want, lakini hapa ni I would like. Kwa hiyo hii I'd like inamaanisha sawasawa na I would like au I want. Hii I'd like maana yake ni sawasawa na kusema I would like au I want, kama ulivyosema I want you to meet, I would like you to meet, I'd like you, I'd like you, hivyo. Na sehemu nyingine anasema Dr. Smith is an economist. Sawa, tulinoti ile sehemu kule juu hapo kama unavyoona, Dr. Smith is an economist, he just finished writing. Kauli hiyo kiufasaha katika uzungumzaji, notice the stress on economist. Hiyo kusema economist, this content word has new information, so it is emphasized. There are four syllables in the economist with the stress on the second syllable, economist, economist. Sawa? Kwa hiyo anasema hii imezungumza hivyo kuonyesha mkazo wa hilo analotaka kulizungumza, ametilia mkazo. Okay? Alafu sehemu nyingine, he just finished writing. He just finished writing. He just finished writing just means, neno just inamaanisha kwamba very recent, just yani hivi karibuni tu, just. Ukiona mtu anasema he just finished, yani ni hivi karibuni sana ndo amemaliza kufanya hilo jambo. So usually used with a simple verb because the action is complete. However, it can also be used with the present perfect. He has just finished writing. Unaweza ukasema he has just finished writing. Sawa eh? Hiyo ni mifano tu kuonyesha language notes. Sehemu nyingine pale tuliposema development program, hapa tuliposema development program, by any chance, sawa? Kauli hiyo inamaanisha nini? Ukiangalia chini kwenye language notes, development program, since these two words make a compound noun, the main stress falls on development. Naona eh? Kwa sababu haya maneno mawili yametengeneza compound noun. Compound noun ni neno ambalo linaungwa na maneno mawili mengine, lakini lile jingine kazi yake ni kulipa nguvu lile la mwanzo. Development, development nini? Program. Sawa eh? Kwa hiyo ndo anasema neno ambalo linatupa sisi nguvu ya sehemu ya kuwekea nguvu katika uzungumzaji wetu neno nini? Development. Na by any chance hii inauliza kwamba possibly, by any chance, hivi hiyo program ni development program, ni ile program ya maendeleo kwa namna yoyote ile inawezekana ikawa hiyo. Kwa hiyo possibly, kwa unaweza ukatumia neno possibly au by any chance. Okay, so the intonation which is used in yes or no questions to confirm that something is true. Kwa ukisema by any chance, neno hilo linatumika kuonesha kwamba je, ni kweli au sio kweli. Kwa hiyo unapozungumza na mtu mwingine yoyote pia unaweza ukatumia by any chance is your name Jacqueline? Hivi kwa namna yoyote ile jina lako inawezekana ukawa unaitwa Jacqueline, ni wewe? Unaona? By any chance are you in a polygamy? Hivi kwa namna yote wewe uko katika unawake wengi wewe? Like that. So this is all for today. See you on the next tutorial. We're gonna meet on dialogue number 4 about informal introductions, kutambulishana washikaji. Unaweza kutafuta kwenye WhatsApp 0764000323, na kwa wanafunzi usisahau kutucheck. This is all for today. Doa, Brother Matba.